Suratu Tini Makia thamanu ayati. Hii ni Suratu Tini ambayo imeshuka Maka na aya 8. Rawa Malik an al-Bara ibn Azib, amepokea Imam Malik kutoka kwa Bara ibn Azib anasema qala, atueleza sahaba huyo kwamba kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yaqra'u fi safarihi, anasoma katika safari zake akisafiri, fi ihda rak'ataini, katika moja ya rakaa mbili zile za swala anazoswali kule safarini, husoma bitini wa zaituni, suratu tini wa zaituni. Manake alikuwa akipenda mtume kwenye safari zake kusoma suratu watini wa zaituni. Kila tunapofika sura manake ikawa ina khasu fulani, tunaelezea kabisa kwamba hii ilikuwa ikipendekezwa katika hali hii, basi mtume hii sura hii alikuwa akipendelea sana kuisoma katika safari zake. Fama samitu ahadan ahsana sautan au qira'atan minhu, atuelezea sahaba huyo Bara bin Azib asema mimi sijawahi kumsikia mtu ambaye ana sauti nzuri au kisomo cha aina nzuri kuliko kumshinda mtume. Akhrajahu aljamaa, amepokea hadithi hii wanazuoni wengi sana. Basi asema bismillahir rahmanir rahim, watini wa zaituni. Mungu anasema naapa kwa tini na zaituni, waturi sinin, na naapa kwa jabali Turi lile, wa hadha albaladi alamin, na naapa kwa huu mji wenye kuwa katika amani. Anaapa nini Mungu? Kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa kulinganishwa, uzuri wa kunyooshwa, amenyooshwa vizuri sana. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha mwanadamu huyo katika chini zaidi ya wenye kuwa chini. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale watu ambao wameamini na wakatenda amali njema. Falahum ajrun ghairu mamnun, wao ndio wana ujira ambao si wenye kukatwa. Fama yukadhibuka, jambo gani linalokubishiza wewe bado baada ya hapo, bidini, kubisha siku ya malipo. Alaysa Allahu, hivi hakuwa Mungu biahkamil hakimin, kuwa ni hakimu zaidi ya wenye kuhukumu wote. Ikhtalafa almufassiruna hahuna ala aqwalin kathira, wamekhilifiana wafasiri hapa katika juu ya neno tini na zaituni, juu ya kauli nyingi sana kwamba nini tini na nini zaituni. Kwa hiyo tutaeleza kwa uchache tu baadhi ya kauli ikhtilafu zenyewe. Faqila almuradu bitini Dimishq, wamesema mradi wa tini ni ule mji Damascus. Waqila aljabalu alladhi indaha, yasemekana kwa ni jabali moja ambalo lilikuwa mbele ya hapo Dimishq. Waqala Qurtubi asema tini huwa masjidu ashabil kahfi, ni msikiti ule wa watu wa Kahfi, ule waliokuwa wakiwa wamekaa ashabil kahfi mule ndani mule na kana mbwa wao nje pale, nasema ndio uitwa tini ule. Ni mradi kauli kama hizo unasikia. Waruya an Ibn Abbas, imepokewa na Ibn Abbas asema huwa masjidu Nuhi, ni msikiti wa Nabii Nuhu ndio unaoitwa tini. Wewe mradi ni kauli tena. Mujahid anasema huwa tinukum hadha, ni tini tini tini, ni tunda fulani inaitwa tini, basi ni hili hili tini ndio Mungu alilokusudia kwa ndo analoliapa. Na zaituni nayo kauli ya kwanza, kala Qatada huwa masjidu Baitul Muqaddas, ni msikiti wa Baitul Muqaddas ndio uliokusudiwa kwa neno zaituni. Waqala Mujahidu wa Ikrima au Akrama asema huwa hadha zaitunu alladhi ta'siruna, asema ni hili zaituni ambalo nyinyi mwalikamua na kulitoa juisi na nini na nini, ndio hili zaituni analokusudia Mungu. Kwa hiyo kwa kauli yote hii sio haja kwa kweli, ni kwamba kama tunavyosema Mwenyezi Mungu anapokusudia kutaka kutilia nguvu jambo lolote lile huapa, kama vile mwanadamu anavyoapa. Tofauti sasa ipo katika kwamba Mungu yeye katika kuapa kwake achagua chochote katika viumbe vyake, hata kama sisi tukiona duni kiasi gani, basi mwenye Mungu akaamua hicho hicho ndio anachokia pia. Kwa hiyo anaweza akaapa kwa embe, hapa kwa chungwa, anaweza akaapa kwa sisimizi, Na hali ya kuwa lakini kile hicho ambacho sisi twakiona labda basi kibasha hiki kidogo, wewe ukaambiwa ukifanya hukiwezi, kwamba tengeneza sisimizi, wamweza weza kumuumba sisimizi? Huwezi. Kwa hiyo ni kikubwa mbele ya Mungu pia hivyo hivyo. Mungu yeye kwenu nyinyi mwaona kwamba ni kijidogo, lakini mkaambiwa kwamba ukifanya hukiwezi. Sasa Mungu huchagua tu chochote kile akaapa. Kwa hiyo hapa Mungu ameapa kwa hiyo tini na zaituni na Turi Sinin. Turi Sinina manake ni Turi Sainaa alladhi kallama Allahu alayhi Musa bin Imran, ni pale Jabali Turi pale Sinai pale ambapo Mungu alimsemesha Nabii Musa bin Imran, anaapa kwa pale. Mradi utakuta mahali mote humu ni mahali mwa mitume ambayo imeshatangulia, anaapa kwa mahali humo Mungu. Halafu akaapa tena na hadha albalad alamin, ambao ni Makka, mji huu ulio katika amani. Ameuita Mungu mji amin, wenye kuaminika, kama alivyosema katika surati Quraish kule kwamba liilafi Quraish wa ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, akawaaminisha kutokana na hofu, mji ambao umekaa na amani. Wakati huo Waarabu wanauana uana ovyo tu, wanapigana bila, wakati wa jahilia, wakati wa ujinga na ushenzi, basi wana bila sababu za misingi na nini. Lakini mji ule ukawa umebaki katika hali ya amani, mtu akiwa pale ni amani. Sasa Mungu mwenyewe ameuita kwamba ni baladin amin, akauapa mji huo wa Maka ambao ni baladun amin alladhi man dakhalahu kana amina, mtu anaingia huwa ameaminika. Sasa anauapa mji huu kwamba laqad khalaqna al-insana, viapo hivi anavyoviapa Mungu kwa tini na zaituni na turi sinina na hadha albalad al-amin, anapa nini? Kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba sisi mwanadamu katika uzuri wa kulinganishwa. Hili ndo analoliapa Mungu. Hapa tunazoea wanadamu kuona mtu kama alivyo, lakini kwa hakika kama anavyosema Mwenyezi Mungu kwamba amemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika uzuri wa kulinganishwa kuliko kiumbe kingine chochote kile. Utakuta mwanadamu amepewa mikono miwili, ukibaki mmoja tayari ameshakuwa na kasoro, utaona kwamba mambo yake kadhaa hayafanyiki tayari. Nishati miwili, macho mawili ambayo kwamba yapendeza katika sura yake, mdomo. Lau ukaambiwa kimoja tu, kama hivyo anavyosema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mtazihesabu nyinyi neema za Mungu huwezi kuzidhibiti. Ukaambiwa neema ya mdomo tu ya kula, ndani ya mdomo mna ulimi, mna meno, vitu hivi kwa mpangilio tena, hayo meno yakapangiliwa katika mpango ambao kwamba kuna ya kukatia, kuna ya kuweza kutafunia. Lau kama Mungu akupa yote ni ya kukatia tu, ungelitafuna na nini? Akakupa ulimi, ukibandika kitu tu hapa wakisikia kuwa kiuchungu kitamu na nini, hujui yani ni nyama gani imetengenezwaje ile ambayo yani inaweza ikaonja ladha ya kila kitu. Ahsani takwim, ndio uzuri wa kulinganishwa huo. Akakupa masikio, hajulikani mna vitu gani hivyo, mtu akasema kule amsikia. Lau kama huna masikio mtu, au watu waangalia watu viziwi, waliyadhu billahi, mtu akampa yani kilema cha uziwi, unavyomuona ana kasoro yule. Sasa mwanadamu ameumbwa katika kulinganishwa kwa hali ya juu sana. Miguu watembea, angalia miguu alivyotengeneza na mikono, ngozi zake zile, ngozi ya chini ya mguu nzito na ya mkono vile vile ya kiganja ile nzito, kwa maana kwamba ndio itafanya kazi za dharubu chungu nzima. Kama mtu aumbwa akakosewa kwenye ngozi ya mkono akapewa ngozi kama hii ya juu ya kiganja hii, angelikula vipi? Angelifanya kazi za namna gani? Miguu ili kama kwa ngozi kama ya kawaida angelitembeaje mtu? Ukatembea kwa miguu ufike hapa na pale, angelikuwa katika katika kabisa. Lakini akamtengeneza katika mfumo ambao kwamba kwa maslahi yake mwanadamu ambayo atakuwa ayapitia katika ulimwengu wake, ndio anaposema Mungu ajisifu kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa kulinganishwa, amelinganishwa vizuri. Angalia kope kwenye macho, umepewa jauhari ya macho hii, haitaki dharubu ya aina yoyote, ikiingia kijitaka kidogo, angalia dharubu yako unaipata. Kama labakishwa wazi, halina ngozi hii ya kuichunga, jicho lako likawa halina hii ngozi ya kuweza kuichunga hii, Laingia mataka tu wakati wote, mtu angeliona na nini, angetembeaje, angekuwa hali gani? Hii ndio anazungumza Mungu kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa kulinganishwa. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tunamrudisha mwanadamu yule katika asfala safilin. Asfala safilin wamefasiri wanazuoni kwamba ila nar, tumrudisha motoni, anakwenda motoni. Baada ya uzuri huu anakwenda katika moto ikiwa hakumtii Mungu manake na kufuata mitume. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, hawa ndio isipokuwa watu walioamini na wakatenda amali njema, hawa ndio hatuwarudishi katika kwenda motoni. Baadhi ya wengine wamesema mradi wa radadnahu asfala safilina sio motoni, kwamba tumrudisha motoni, tuamrudisha ila ardhil umri, katika umri ule wa chini, ambao ndio tafsiri aliyoikhtari Ibn Jariri pia hiyo, ambaye ni Imamu al-Mufassirina, kwamba mwanadamu manake anaanza katika udogo mchanga, anakuja mpaka kijana kijana, anakuwa na nguvu, anakuwa mpaka mtu mwenye afya tamamu kabisa. Hata kesha huyo arudi tena utu uzima, anakwenda mpaka uzee, mpaka kikongwe kabisa, arudi tena mpaka hawezi kutembea, hawezi kukamata kitu, hawezi kufanyaje. Asfala safilin, amerudi tena katika chini ya wenye kuwa chini. Pia vile vile katika jumla ya tafsiri, huyo mwanadamu huyo sasa asema tukishamrudisha katika asfala safilina, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa watu walioamini na wakatenda amali njema, hata wakiwa katika hiyo asfala safilin, falahum ajrun ghairu mamnun, hao watapata ujira ambao si wenye kukatwa, ujira wao utakuwa waendelea, haukatwi. Falahum, wana wao, ajrun, ujira, ghairu mamnun, ambao si wenye kukatwa. Fama yukadhibuka, jambo gani wewe linakufanya ubishe bado, baada ya haya yote haya tena ubishe bidini, kuwa habari ya malipo, kwamba hakuna kulipwa, hakuna hisabu, hakuna kiyama, hakuna nini. Mwanadamu wewe vipi tena? Hebu angalia jinsi Mungu alivyokumba, kama tulivyosema, mwenye Mungu alipojisifu jinsi tulivyomuumba mwanadamu katika uzuri wa kulinganishwa. Wewe kesha tena wajabisha kwamba bwana ukishakufa basi hakuna kulipwa tena, hakuna hisabu, hakuna nini. Vipi? Auliza Mungu, fama yukadhibuka ibna adama, jambo gani la kufanya ubishe mwanadamu bado baada ya hapo tena ubishe bidini, kubisha kiyama au malipo. Walaqad alimta albada, wa hali kwa wewe umejua mwanzo ulioanza kutengenezwa. Wa arafta anna man qadara ala albada, na wewe wajua kwamba wewe ambaye ameweza kuanza kutengeneza, fa huwa qadirun ala raja, huyo ni mwenye kuweza jua kukirejesha bitariqi alaula, kwa njia iliyokuwa ni tena bora sana. Hapo tunakuwa na mifano mara nyingi tunawapigia watu katika swala hili la kurejeshwa mwanadamu, ambao mifano hayo wanasema. Mfano tuchukue mfano mtu anaibisha labda kwamba hakuna kufufuliwa, jinsi ambavyo kwamba anakuwa ni mjinga katika kumwelezea jinsi ujinga wake mtu namna hii anaibisha hakuna kufufuliwa. Tunampigia mfano hivi kwamba tumchukulie Mjapani. Mjapani kaenda katengeneza redio lake ile kubwa au TV yake nzuri au gari gani, katoa gari ama gari ya kisasa haya kaitengeneza. Modeli ule alipotengeneza ameanza kwanza, kamechukua vitu amevitengeneza mpaka kaifuma mpaka ikatokeza vile, kama ni TV, kama ni radio, kama ni gari ile safi ameitengeneza yeye. Mjapani yule yupo, yule Mjapani ambaye ametengeneza kitu kile, na wewe wakubali kwamba hiki katengeneza huyu Mjapani, huyu hapa ndiye katengeneza hiki. Sasa Mjapani yule akwambia kwamba mimi hii gari hii unavyoiona hivi, redio hili unaloliona, hili TV hili unaloliona, naweza mimi nikalichangua changua hili nikalitawanya tawanya sehemu mbalimbali na nikairudisha tena ikawa kama hivi tena, ikarudi tena kama hivi. Sasa ukawamwambia huwezi, huwezi tena, ukawa hapa wallahi huwezi, huwezi kurudisha tena hii, urudishe tena hii. Sasa kweli utakuwa na akili? Kazi ngumu ni ipi? Ni ile ya mwanzo aliyoifanya mpaka kile kitu kikawa kimeshatokeza vile, au kazi ngumu ni huku kuja kurudisha wakati amevichangua changua tu? Utaona kazi ngumu ni ya mwanzo. Sasa kama ya mwanzo aliweza kukitengeneza na kikawa vile, atashindwaje kuja kurudisha tu katika? Sasa hii kwa kweli mtu anaibisha kufufuliwa au kuja kurudishwa mwanadamu katika hali aliyokuwa ni ujinga wa ziada sana, kwa sababu Mungu anasema hii ni jepesi.
Kurudisha ni jepesi kuliko kuanza. Kama aliweza lile la kwanza, basi kurudisha ni jambo jepesi tu. Kwa hiyo kurudishwa kuko tu. Ndio Mungu anauliza fama yukadhibuka, jambo gani wewe la kufanya ubishe wewe bado baada ya yote hayo bidini, ubishe malipo. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hakuwa Mungu kuwa ni mwenye kuhukumu ya wenye kuhukumu wote. Ama huwa ahkamul hakimina alladhi la yajuru wala yadhlimu ahada, manake Mungu ndiye mwenye kuhukumu ya wenye kuhukumu wote, ambaye hafanyi dhulma, hamdhulumu mtu yoyote. Wa min adlihi an yuqima alqiyama, na katika jumla uadilifu wake Mungu ni kusimamisha hicho kiyama ili watu wakalipwe katika amali zao walizozifanya. Watu wamewafanyia wenzao dhulma, halafu basi imekwisha tu. Mtu amefanya dhulma ngapi ulimwenguni, halafu basi ameshakufa, vimekwisha basi, itakuwa vipi? Lazima iwe kuna siku ambayo yule alifanya dhulma zile zikarudishwe dhulma zake zile, lazima hiyo. Hata akili tu ya hukumia hivyo. Kama si hivyo basi ingelikuwa ni abath, ingekuwa ni mchezo kuumbwa wanadamu, kumbe hakuna maana yote. Jitu limekuja limefanya fedhuli, limefedhulikia wenziwe, limedhulumu wenziwe, limefanya kila aina ya jeuri, halafu limekufa, kesha kumbe vimekwisha. Sasa nini faida ya kuumbwa basi yule? Au faida ya kuletwa mitume ingelikuwa ni nini? Mitume Mungu kawaleta, wamepigwa mawe, wamefanywaje, wamefanywa adhabu za aina aina na watu wao, alafu wamekufa mitume na wale watu wamekufa, alafu imekwisha. Mungu faida gani sasa ya alete mitume wale waje waadhibiwe tu na watu? Ilikuwa hivyo, lazima iweko siku ya kwenda kulipwa na wale. Kwa hiyo kwa kiakili tu utakuta jawabu ni lazima kwamba iweko siku ya malipo. Hata hapa katika sura hii ya Watini ikifika alaysa Allahu biahkamil hakimin, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Abi Huraira ambayo marfu'an, hadithi marfu' asema kwamba idha qaraa ahadukum watin wazaitun, mmoja wenu akisoma sura Watin wazaitun, faata ala akhiriha, akafika mpaka mwisho wake akasema alaysa Allahu biahkamil hakimin. Maanake yauliza hii aya kwamba hivi hakuwa Mungu ndiye hakimu kuliko mahakimu wote? Hakuwa, auliza Mungu. Sasa inasema kwamba Mtume amesema kwamba mtu akisoma hivi akafika hii alaysa Allahu biahkamil hakimin falyaqul, na aseme hivi, yule mtu anayesoma aseme bala. Kwa nini Mungu asiwe ni hakimu ya mahakimu wote? Wa ana, na mimi ninayesoma, ala dhalika, juu ya hilo la kuwa Mungu ni hakimu kushinda mahakimu wote, minashahidin, ni katika wale wanaoshuhudia. Mimi nashuhudia kwamba Mungu ni katika mahakimu wa hakimu wa hakimu wote, kuwashinda mahakimu wote, mimi nashuhudia. Kwa hiyo unasoma baada ya kushakumaliza alaysa Allahu biahkamil hakimin, unajibu wewe kwamba bala wa ana ala dhalika minashahidin, bala wa ana ala dhalika minashahidin. Mpaka hapa mwisho wa sura At-Tin, tafsiri ya sura At-Tin. Wallahu rasuluhu a'lam.